Dalali wa Taifa, leo tena niko Kigamboni Geza Ulole. Niko mtaa huu hapa, mtaa mzuri sana, mtaa wa Kishua. Nina hii nyumba hapa, lakini ngoja nikuoneshe mtaa kwanza. Mtaa ulivyokuwa wa Kishua. Umeona eh? Huu ndio mtaa huu. Huu ndio mtaa. Mtaa mzuri, watu wamejenga hapo, ndo zile nyumba za Wachina hapo. Umeona eh? Watu wanaishi. Nitapanda juu nitakuonesha. Nyumba ni hii hapa. Hii nyumba bwana inauzwa dola 480,000. Dola 480,000 na iko baharini. Iko baharini kama kiwanja cha pili kutoka baharini. Nyumba hii hapa. Nyumba nzuri sana, nyumba ya kisasa. Kuna wale wateja wangu niliposti lakini wakasema dalali, nenda ukatuchukulie ndani tuone ndani, hatujaona ndani jinsi kulivyo. Hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala. Vyumba vyote ni master na ina gym, lakini hiyo gym tu ni kama chumba, maana na yenyewe ina choo. Kwa hiyo mwanzo nilitangaza ina vyumba vinne vya kulala, lakini ni vyumba vitatu vya kulala, sebule, choo, jiko na store, na vile vile ina gym. Umeona eh? Sasa mazingira ya nje nitakuzungusha kwanza mazingira ya nje ya hii nyumba taratibu kabisa bila shida yoyote. Wengine wakasema dalali unakimbia sana, una haraka, unashindwa kuielezea nyumba. Kwa nini usiende tu taratibu? Kwani una haraka gani? Na isitoshe ni YouTube. Sasa hii hapa nyumba, hii hapa nyumba kali sana, nyumba ya kisasa. Nyumba ni full AC. AC ni kila pahala, kila sehemu. Umeona? Na nyumba hii ina vyumba vya chini na vya juu. Vyumba viwili viko chini, vyumba viwili viko juu. Kwa hiyo ni ghorofa fulani hivi ya kinamna eh. Umeona bwana eh? Sasa nitakuonesha na ndani vyumba vyake ni vikubwa sana. Na nyumba iko baharini. Umeona eh? Ngoja sasa nikupe front view ya hii nyumba. Ya, hii huko tulikotoka ni nyuma. Mbele kukoje? Na mbele vile vile tumeingilia nyuma pale geti, lakini mbele kuna barabara hapa. So unaweza ukaweka hata geti upande wa mbele. Umenielewa bwana? Unaweza kuweka geti upande wa mbele bila shida yoyote. Umeona eh? Nyumba ni hii. Front view inakaa namna hii, inaonekana hivi. Yes. Umeona eh? Haya ni mazingira ya mbele. Hii ni mbele hii. Sawa bwana. Huku ni mbele. Sasa tutaingia ndani. Yaani jamani, ndani kulivyojengwa, hata usipowasha AC ni kama tu uko nje. Ni kama tu uko nje. Upepo ni wa kutosha hapa. Safi kama vile uko Ulaya jamani. Ni kama Ulaya, Bongo kama Ulaya. Hata fensi zake hakuna maukuta yale nini, hapana, hewa inaingia safi. It's like you are in Europe. Ha? Sasa nyumba ndio hii. Nimesema nyumba ni full AC. Kila kitu ni cha kisasa. Nyumba ina kigae cha kisasa. Inauzwa dola 400,000 na dola 480,000. Nilifanya change kwa pesa ya Tanzania. Sasa hii nyumba inauzwa bilioni 1 na milioni 40. Na vile vile hii nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 2000. Si umenielewa eh? Imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 2000. Hii milango yote nitaielezea baadaye. Kuna mlango huu hapo nitauelezea nikiingia ndani. Sasa ninaingia ndani. Be careful mteja wangu. Ndani ujionee mazingira haya ya nje. Majirani wapo, kuna nyumba ya pili hiyo hapo. Na yenyewe inauzwa hiyo. Hiyo inauzwa dola 450,000. Hiyo ni ndogo kuliko hii. Ukitaka kuiona na yenyewe utaingia YouTube au utaniambia nikutumie, nitakutumia. Kubwa ni hii hapa. Umeona eh? Hizi nyumba zilikuwa zinafanyika biashara za Airbnb hapa. Ila mwenyewe sasa ameamua kusukuma. Umenielewa bwana eh? Hapa ni dola 200 kwa siku hapa. Approximately tunakadiria ni dola 200 kwa siku, kwa sababu kuna nyumba ambazo ni shabi kuliko hizi, lakini zenyewe unakuta hii ni sitting eh? Sitting ya kisasa kabisa. Kuna nyumba ambazo ni shabi kuliko hizi, lakini unakuta zenyewe ni dola 150 na kadhalika. Lakini kwa hii hapa na iko baharini, hii ni dola 200 kwa siku. Umeona eh? Halafu hapa yes, hii ni jiko la kisasa kabisa yani. The Stylist Kitchen, jiko ambalo kwa kweli ni la kisasa. La kisasa mno kama hivyo unavyoona. Jiko huu ni ule mlango wa mbele, kule mbele ulipouona ndo huu unatokeza mbele.
Lakini huu ndio ule mlango wa nyuma niliokuonesha unatokeza nje. Hii yote miwili inatokeza nje. Kutoka jikoni kuna milango miwili ya kutokeza nje. Hii ni store, umeona? Store fulani hivi ya kibabe sana. Unaweza ukaweka viungo vyako hapo, sijui paprika, sijui nini, sijui zile mayonnaise, ha? Chicken masala, fish masala, meat masala, zote unaweka hapo, sawa? Ehe. Kwa wale wanaojua kutengeneza masotojo watanielewa, ila ya. Umeona bwana, open dining hiyo hapo. Alafu hapa chini kuna choo cha chini hapa kinachowakilisha watu wa chini hapa. Mgeni amekuja, sijui unaja kumwambia nenda wapi. Haya, huyu hapa. Mgeni kaja, anataka ajiweke fresh. Hizi sasa ndio zile zinaitwa nini? Zinaitwa washroom. Kuna tofauti ya choo na washroom. Hii ndio washroom. Washroom ni sehemu unaenda unajiweka fresh kabisa, yani unanielewa eh? Unajiweka vizuri, ndio hapa. Unakuja unajiweka safi, unajiangalia namna hii, uko vizuri kama kawaida. Hii ndio washroom ya kisasa kabisa. Twende sasa. Yes. Alafu hapa kuna chumba cha kwanza huku chini sasa. Hii ni chini. Hiki chumba ni kizuri. Kina makabati, kina AC. Kabati ndo kama hilo la kibabe sana. Chumba kikubwa, hakuna chumba kidogo kwenye hii nyumba. Vyote ni vikubwa. Halafu kuna washroom. Nisema hakuna choo kwenye hii nyumba, kuna washroom. My dear friend, there is only a washroom, no toilet here. Umeona eh? Safi, sehemu ya kuogea hiyo hapo, choo chako kile pale, unakaa pale unafanya mambo yako. Hivi ndio vile vyoo ambavyo unaweza ukaingia ukafanya maombi, ukasoma Biblia. Alafu hapa kuna laundry room, sehemu ya kufua. Hapa unafunga mashine zako hapo, unafua hapo, nguo zako unaanika kama mvua inanyesha, safi kabisa. Alafu hapa kuna chumba cha pili cha kisasa kabisa. Hichi ndio vile tunasema presidential room. Presidential room, kabati mwanzo mwenga, mwanzo mwisho. Umeona eh? Safi. Baharini pale, bahari ile pale. Ila nitaenda kuonesha kwa juu. Nisi hapa tu nakutamanisha. Nitaenda kuonesha kwa juu pale, napanda juu. Hichi ndio chumba cha pili. Chumba chenyewe ni full AC. Hii nyumba bwana imejengwa, asikutanie mtu, asikutanie mtu. Nyumba imejengwa na ikajengeka. Mazingira haya viwanja tu hapa nilitangaza, ukiangalia chini ya hii video kuna viwanja vya baharini nilitangaza vinauzwa. Kiwanja kimoja ambacho hakijashika maji kinauzwa square mita moja 220,000. Sasa hapa kuna square mita 2000. Piga mahesabu tu hapo mwenyewe utaniambia. Umeona eh? Haya, tupande juu sasa huku. Juu ndo huku. Tunaanza hapa. Hii ndio ile, hiki ni kama chumba. Hiki ni chumba tu kwa sisi wa Bongo. Ila wanasema hapa ni gym. Umeona gym ina choo chake. Gym ina choo chake. Choo chake ndio hichi. Sio choo, samahani. Gym ina nini? Ina washroom. Safi. Unakuja unajiweka sawa hapo. Mazingira ya nje ndo haya kama unavyoona. Umeona eh? Haya ndo mazingira ya nje. Majirani hawa huku wamejenga, majirani wamejipata, si hao? Wamejipata. Umeona eh? Hawa wote majirani hao. Sasa nimekuja kurudia sababu wateja waliniambia dalali hatujaona vizuri ndani. Haya, nimekuja ndani. Mimi huwa napenda kuwapa wateja wangu wanachotaka. Sasa tunaingia hii ndio master ya baba na mama. Kama nyumba hii inaishi familia, basi hii ndio nyumba ya baba na mama. Sasa tunaanzia hapa. Hapa kuna store. Store tu ya kawaida. Sawa eh? Lakini tuna washroom. Washroom ya kisasa kabisa. Washroom ya kibabe, imeenda shule. Madirisha kwenye washroom ni kama yote. Umeona eh? Kama yote, sehemu ya kuogea hiyo hapo. Hivi ni vioo hivi. Hii hizo hapo. Vioo vyote vinaita choo cha kukaa hicho hapo, safi. Huku sasa kwa wale wanandoa mnaweza mkaoga wawili. Lakini chooni hamuogi wawili, si ndio eh? Haya, hii hapa na ni chumba.
Chumba cha kisasa kabisa hichi hapa. Safi. Ehe, sasa nilipotaka dirisha lifunguliwe nikuoneshe bahari mteja wangu. Baharini ni hapa. Umeona? Kiwanja cha kwanza, cha pili huko baharini. Bahari hii hapa. Hiyo hapo bahari. Baharini hapo. Ukipiga hatua hapa tuseme ni hatua 40 umefika baharini. Haya, wajuba wenzako wao huko wamekaa huko, wameinstall vitu vyao hapo. Umeona? Wajuba hao wameinstall mambo yao. Safi kabisa, mazingira mazuri ya kuvutia. View safi hapa, nasikia upepo wa kutosha kutoka baharini. Umeona eh? Unasubiri nini mteja wangu kuja kujipatia hii nyumba? Nyumba ya kisasa, nyumba imeenda shule, nyumba imeenda darasa. Safi kabisa, nyumba hii kwa kweli ni ya kutosha, ni nzuri, yani imejitosheleza. Kwa dola 480,000 unajipatia hii nyumba. Umeona eh? Washroom ndo hii hapa ya kisasa kabisa. Washroom ya kisasa mno. Umeona eh? Safi. Washroom ya kisasa sana. Umeona? Karibu sana ujipatie hii nyumba ambayo inauzwa kwa dola 480,000. Tushuke chini huku sasa. Turudi zetu down. Nyumba ni nzuri sana, mpaka mafire extinguisher yamewekwa humu ndani. Safi. Nyumba nzuri kwa kweli, imejengwa ikajengeka.